Kutoka moja kwa moja katika mkutano wa Simba Sport Club, hatimaye mengi yameweza kujiri, la kubwa zaidi mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya soka ya Simba leo hii waliweza kuhudhuria na mengi yalijiri ndani ya ukumbi. Tunaanza na hili kabla ya uchambuzi juu ya mengi ambayo yameweza kujiri kutoka katika mkutano.
Sasa hivi tunahitaji klabu yetu wenyewe tupitishe mfumo huu, ukikamilika ili wanachama tutakaa chini kwenye matawi yetu, tutakubaliana twende kwenye mfumo gani ili klabu yetu iweze kwenda, lakini kwa sasa hapana. Tuondoe uoga. Simba ni mali yetu na sisi ni wenye Simba. Kwa hiyo tunaomba viongozi, kwa heshima na taazima, mtupe nafasi wanachama kulikobakia tuweze kumalizia mfumo wetu uende sawa, tuungane kwa pamoja tuweze kuisongesha Simba mbele. Katika kusonga, haiwezekani wachache tuwasongeshe Simba mbele alafu wengi wakae pembeni. Huo ni uongo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii.
Ya kutuongoza sisi, tukaamini kwamba wakiingia watafanya yale tunayotaka sisi, lakini wameingia mule wamerubuniwa na pesa, wao tayari wako upande mwingine tofauti na sisi. Kwa hiyo sasa hata
Akiwemo Mangungu.
lakini leo mkutano umenifundisha kwamba njaa mbaya. Njaa mbaya.
Mangungu hafai.
Yani kwa hali ambayo ilikuwepo hivi ni kwamba inaonekana viongozi wetu ambao tuliwapa dhamana ya kutuongoza sisi, tukaamini kwamba wakiingia watafanya yale tunayotaka sisi, lakini wameingia mule wamerubuniwa na pesa, wao tayari wako upande mwingine tofauti na sisi. Kwa hiyo sasa hata yupo ndo mwenyekiti wetu ambaye sisi tuko tunapigania, kwa sababu hata leo tuko tumekaa hapa katika kupigania hivi vipengele vya hii katiba, tuko tunampigania yeye, kwa sababu moja ya mimi ajenda ambazo nilizokuwa niko nazo katika kupitia hizi katiba ni kwamba nilikuwa napigania mwenyekiti wa wanachama aliyechaguliwa awe na nguvu.
Akiwemo Mangungu.
Sasa leo mwenyekiti wa wanachama ambaye tumemchagua sisi anatusaliti ukumbini. Sasa huoni njaa mbaya?
Mkutano wa Simba wa mwaka ulianza kwa sala ambayo iliweza kuhusisha kuwaombea marehemu ambao waliweza kutangulia, wote ambao walikuwa ni wapenzi wa shabiki, lakini pia wachezaji, bila kusahau viongozi ambao waliweza kutumikia Simba Sport Club katika nafasi mbalimbali. Lakini baada ya hilo kukamilika, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba, mwenyekiti wa wanachama, naye akaweza kuongea ya kwake, akasema Simba Sport Club imeweza kunufaika zaidi baada ya uwekezaji kuweza kufanyika, kwani mwanzoni ilikuwa ikikusanya bilioni 1.6 kwa mwaka, lakini baada ya kuweza kufanyika kwa uwekezaji Simba kwa sasa inakusanya bilioni 6.9, na Simba imeweza kutoka katika nafasi za 80 katika ubora wa viwango vya Afrika na hatimaye mpaka kufika nafasi ya 7. Lakini pia akizidi kukumbusha wanachama wa Simba Sport Club kwamba pesa ambazo ziliweza kuchangwa kwa ajili ya uwanja ziliweza kutumika kujenga ukuta katika uwanja wa Bunju, lakini pia bila kusahau kuimarisha kikosi cha timu ya Simba Sport Club. Hayo ni machache ambayo aliweza kuyazungumza mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini pia katika wale ambao walipata nafasi ya kuzungumza alikuwa ni Nicholas Mihayo ambaye alikuwa ni mwakilishi wa katibu mkuu wa baraza la michezo BMT. Yeye alisema anawapongeza Simba Sport Club kwa kufuata maelekezo ambayo ilipewa kufanyia kazi katika mapendekezo ya marekebisho ya katiba, ambapo hilo ni jambo jema kabisa. Lakini pia bila kusahau msemaji wa klabu ya soka ya Simba naye akaweza kutoa ufafanuzi kwamba jambo ambalo Simba wanalifanya katika kuendea katika harakati za mabadiliko ya uwekezaji ni jambo ambalo hata serikali imeridhia na ndio maana wawakilishi wake wapo ndani ya ukumbi. Baada ya wengi kuweza kuzungumza, hatimaye CEO wa klabu ya soka ya Simba Sport Club akaweza naye kuzungumza juu ya kile ambacho wameweza kukiweka kama malengo ya mwaka husika na mafanikio ambayo Simba Sport Club imeweza kufanya. Lakini katika hayo Simba Sport Club iliweza kutoa ufafanuzi juu ya mafanikio ambayo imeweza kuyapata ndani ya mwaka 2023, na mafanikio hayo ni kwamba Simba Sport Club imeweza kupata kombe la jamii, ngao ya jamii kwa upande wa wanaume, lakini pia imepata ngao ya jamii kwa upande wa wanawake, lakini pia tuzo ya mashabiki bora wa Afrika, lakini pia ufunguzi wa kishindo wa African Football League, lakini pia bila kusahau kuendelea kwa wabunifu Kibegi Simba Day, WhatsApp channel pamoja na Visit Zanzibar. Hayo ndiyo mafanikio ambayo Simba Sport Club imeyapata ndani ya mwaka 2023, ambapo CEO wa klabu ya soka ya Simba aliweza kuyatolea ufafanuzi, lakini pia kutoa ufafanuzi wa malengo yao ambayo wamejiwekea katika msimu huu wa 20 23 24 katika hatua hii iliyosalia katika mwaka huu kumalizia sehemu ya pili ya msimu wa NBC Premier League. Lakini hayo ndio ambayo yameweza kufafanuliwa ndani ya mkutano. Lakini wanachama wa klabu ya soka ya Simba ambao wapo ndani ya mkutano waliweza kutoa mapendekezo yao kama ulivyoyasikia, lakini wengine baada ya kutoka ndani ya mkutano waliweza kutoa malalamiko kwamba viongozi wao ambao wamewachagua wanaonekana kuwasaliti na wakitaka kwamba maamuzi yafanywe na watu wachache, jambo ambalo linaleta ulaki, na wakihitaji wanachama wote waliopo katika mfumo wa Simba Sport Club wahusike na si wachache tu, ili kuondoa ubabaifu wote ambao unaweza kujitokeza. Unaona wapi mafanikio ya Simba Sport Club na kila ambacho kinazidi kuelezwa katika ubora wake na ukubwa wake ndani ya Tanzania, lakini pia bila kusahau ndani ya Afrika? Unatoa maoni yako ya aina gani kuhusiana na haya ambayo yanazidi kujiri kutoka katika mkutano wa Simba Sport Club?